Wa mkoa wa Geita Meja mstaafu Jenerali Ezekiel Kiunga amewataka wakazi wa mkoa huo kuwekeza kwenye mkoa huo badala ya kukimbilia kwingine. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inaarifu.
Meja Jenerali mstaafu Kiunga ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguzi wa hospitali ya kisasa ya Makoye iliyojengwa katika kata ya Kalangalala wilaya ya mkoa wa Geita ili kusogeza huduma bora kwa wananchi wa mkoa huo na Watanzania kwa ujumla.
Mmekuwa mkifanya shughuli mbalimbali, uchimbaji, ufugaji, ukulima, na mmekuwa mkipata pesa nyingi. Wakati huo, kwa sababu Geita ilikuwa chini, ilikuwa ni wilaya, watu mlikuwa mnawekeza nje ya Geita.
Naomba nikuhakikishie mkurugenzi, ofisi yangu iko pale kwa ajili yako. Ofisi yangu ndio inatambulisha watu wote ambao wanahitaji misaada kusamehewa kodi, ikiwemo kwenye mfumo wa hospitali, ikiwemo kwenye makanisa.
Awali mkurugenzi wa hospitali hiyo Makoye Athumani alisema aliamua kuuza mifugo yake na kujenga hospitali hiyo baada ya kukosa maeneo ya kufugia, huku akitoa ofa kwa watu 20 kwenda kutibiwa bure siku ya Jumanne. Amesema mbali ya kuuza mifugo ipatayo 3,000, fedha nyingine zimetokana na mkopo wa benki na kufanya gharama ya ujenzi kufikia shilingi bilioni 10 hadi kumalizika.
Niliamua kupunguza mifugo na kuamua kuwekeza uwekezaji wa hospitali. Na ninapenda kuwapongeza watu wa Geita na ninapenda kutoa ahadi. Napenda kwa wazee, nataka watu watano Jumanne watakuja wapimwe bure. Hata matibabu nitawalipia wazee watano, kwa watoto watano, kwa wakina mama watano, kwa vijana watano. Watu 20 Jumanne watakuja hapa Makoye Hospital watapimwa kwa gharama zangu mimi nikiwa kama mkurugenzi.
Kodi kubwa hata baada ya kueleza kuwa ni vifaa vya hospitali na ucheleweshaji wa vifaa hivyo kutoka bandarini.
Hata hivyo, wananchi waliohudhuria ufunguzi huo wamewataka wauguzi na wafanyakazi wa hospitali hiyo kutoa huduma kwa kuzingatia maadili ya kazi zao ili kulinda heshima ya hospitali hiyo na fani zao kwa ujumla.
Huyu bwana amejiandaa, na anavyowashauri kwamba sisi wananchi tunatakiwa tupokee tujue kwamba hii hospitali itakuwa na wataalamu wawepo. Tumeona vyombo vizuri vya kutibu wagonjwa,
lakini na imani kwamba hospitali yetu hii, hospitali ya Makoye Hospital, itafanya vizuri. Ina wataalamu waliobobea, ina wasomi wazuri ambao na nini kama mlivyoona kwa vifaa vya kisasa na nini.